Kama miezi 7 iliyopita alikuja mwenyekiti wa bodi wa mamlaka ya maji ya Kahama kuomba pesa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mimi nilimfukuza. Nilimfukuza kwa sababu nikamwambia, huwezi wewe, nimekupa ile mamlaka pale, kila siku unakuja kuomba kwangu hela. Nenda kafanye kazi, tafuta hela, jenga mradi. Kuja mkurugenzi mpya huyu nikampa ujumbe huo, mimi sitotoa hela. Nimekupa kazi pale, kafanye kazi, utafute hela, ujenge mradi. Walinielewa, alifikiri natania, lakini nikamwambia msimamo ndio huo. Mkurugenzi kwa kufanya kazi mzuri wametafuta hela. Mradi huu ulikuwa ujengwe kwa takriban shilingi milioni 900. Wao wametafuta hela wenyewe, mamlaka wameweza kuipata na wametekeleza wenyewe bila kumwita mkandarasi, wamejenga kwa milioni 630, 86. Karibuni milioni 300 tumesave kwenye mradi huu. Hii inatoa funzo kabisa kwamba tukijipanga tunaweza. Usitegemee we kila kitu uweze kufanyiwa. Nyinyi nyote hapa mnahangaika kila siku kutafuta maisha. Kwa vile kila mtu tukijipanga vizuri tutaweza kufanya mambo haya. Mamlaka hii ya Kahama, mamlaka ya maji ya Kahama imefanya kazi kubwa. Kazi mbili imefanya ambazo ninapenda kweli. Nataka mamlaka zote jizifunze. Ya kwanza, kufanya mradi kwa kutumia wataalamu wao wa ndani. Mradi huu umejengwa kwa muda mfupi sana. Hilo la kwanza. Na umejengwa kwa viwango vinavyostahili. Mamlaka nyingine zinafanya hivyo, lakini inakuja lakini sasa. La pili ambalo wamefanya hawa, wametafuta hela wao wenyewe. Mamlaka nyingine hazifanyi hiyo kazi, zinataka kila kitu zitoke, tutoe pesa serikali. Sio sahihi. Tumewapa mamlaka za maji, lazima wajipange, wafanye kazi, wakusanye mapato, waweze kutekeleza miradi. Pale wanaposhindwa, sisi tutaweza kufanya. Mamlaka hii imekuwa ni mamlaka ya mfano, na nataka mamlaka zote sasa zijifunze. Kwanza waweze kutenga hela, pili waweze kujenga kwa kutumia wataalamu wao ndani. Kama mradi huu tungalimpa mkandarasi leo, ungalijengwa kwa takriban bilioni 1.2 na ungalichukua miaka 2. Sasa hili wameonyesha mfano.